Ya kuisikia.
Wana nafasi pia ya kupigania mziki wao. Sijui unanielewa vizuri. Wana nafasi pia ya kupigania mziki wao kwa njia yoyote ile, ili mradi kuonyesha ni kiasi gani wanatamani nao mziki wao mkubwa mkubwa zaidi. Si mbaya wao kuanzisha kampeni, ila wamelinki na Wasafi kuitengenezea mazingira yaonekane Wasafi kama ilifanya vibaya. Hivyo unanielewa vizuri hapo. Lakini sio kwamba eti tulifanya vibaya kiasi kwamba tulimkwaza mtu au tulimboa mtu. Katika system ya maisha au katika system za kazi zetu kuna aina tofauti za shows. Kuna show za kuhype, kuna show za kuamsha, kuna show za kuimba na mashabiki. Si wengi wao huwa tunapenda unavyoimba na wewe. Ukiwa unaimba na mimi, mimi na feel proud, naona tuko pamoja. Unajua kwenye show ukiwa unaimba afu na shabiki anaimba na wewe. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Unaona kabisa tupo kwenye show sasa tunaimba pamoja. Swala la wasanii kuimbisha au kuwaimbisha mashabiki ndio nilichokuwa nakuelezea mwanzo kwamba mimi kwanza nilifanya live band
Yeah.
Yeah.
Nairobi, nilifanya live band na playback at the same time.
Ulifanya design mbili niliona. Yeah.
Kwa ukiangalia kwa haraka haraka nilikuwa najua kuna watu watapenda CD.
Mm.
Kuna watu jua muziki wa live hawapendi kabisa.
Yeah.
Unamboa mtu mwingine, bwana weka CD yako imba ondoka. Kuna mwingine anapenda sana live band. Nilichokifanya niliuchanganya ule muziki kwa wakati mmoja na wote nikawa nawaimbia. Wale ambao wanataka playback watakuwa wanasikia playback kuna muda.
Mm.
Wanaotaka live kuna muda nitaendelea kuwaimbia live ili nisiwaboe wote. Ila kuna muda au kutokana na aina ya muziki wangu mimi, watu wanaopenda, yani wanaopenda kiasi kwamba kwenye show mimi sikuwa napewa nafasi ya kutaka eti kuimba, uonekane unaimba, Mbosso ushatuimbia, ushatuletea CD, tushaipenda, tumesikiliza. Hapa kwenye show tunaimba wote. Ndio ilikuwa imekaa hivyo. Hakuna eti msanii anaweza kumlazimisha shabiki aimbe nyimbo yake. Haijawahi tokea hiyo kwenye maisha. Ila mapenzi ya shabiki ndio anamfanya aimbe nyimbo ya msanii wake. Naomba nirudie hii point muhimu sana. Hakuna msanii anaweza kumlazimisha eti shabiki aimbe nyimbo yake. Ila mapenzi ya shabiki ndio anaweza kumfanya aimbe nyimbo ya msanii wake. Either awe kwenye show, awe barabarani, awe chooni, awe anakula. Yaani msemo yote shabiki akipenda wimbo wako anaimba tu.
Ah.
Na una uwezo kumzuia, bwana usiimbe, nataka niimbe mimi tu leo.
Mm.